Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Sala ya asubuhi.
E Baba yetu Mungu mkuu, umenilinda usiku huu na kushukuru kwa moyo. E Baba, Mwana na Roho, nilinde tena siku hii, niache dhambi nikutii. Naomba sana Baba we, baraka yako nipokee. Bikira safi e Maria, nisipotee nisimamie. Mlinzi mkuu malaika we, kwa Mungu wetu niombee. Nitake nitende mema tu, na mwisho nije kwako juu. Amina.
Nia njema.
Kumheshimu Mungu wangu, namtolea roho yangu, nifanye kazi nipumzike, amri zake tu nishike, wazo neno tenda lote, namtolea Mungu pote, roho mwili chote changu, pendo na uzima wangu. Mungu wangu nitampenda, wala dhambi sitatenda. Jina lako nasifia, utakalo utimia, kwa utii na vumilia, teso na matata pia. Nipe Bwana neema zako, niongeze sifa yako. Amina.
Sala ya matoleo.
Ee Yesu, kwa mikono ya Bikira Maria na kwa maungamo na sadaka yako kuu, ninakutolea sala, matendo, masumbuko na furaha zangu zote za leo. Ee Yesu, ufalme wako utufikie.
Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Kanuni ya imani.
Nasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia, na kwa Yesu Kristo mwanawe wa pekee, Bwana wetu, aliyetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashukia kuzimu. Siku ya tatu akafufuka katika wafu, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kuwahukumu wazima na wafu. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa miili na uzima wa milele ijayo. Amina.
Amri za Mungu ya kwanza.
Ndimi Bwana Mungu wako, usiabudu miungu wengine.
Ya pili.
Usilitaje bure jina la Mungu wako.
Ya tatu.
Shika kitakatifu siku ya Mungu.
Ya nne.
Waheshimu baba na mama, upate miaka mingi na heri duniani.
Ya tano.
Usiue.
Ya sita.
Usizini.
Ya saba.
Usiibe.
Ya nane.
Usiseme uongo.
Ya tisa.
Usitamani mwanamke asiye mke wako.
Ya 10.
Usitamani mali ya mtu mwingine.
Amri za kanisa ya kwanza.
Hudhuria misa takatifu Dominika na sikukuu zilizoamriwa.
Ya pili.
Funga siku ya Jumatano ya Majivu, usile nyama siku ya Ijumaa Kuu.
Ya tatu.
Ungama dhambi zako walau mara moja kila mwaka.
Ya nne.
Pokea Ekaristi Takatifu hasa wakati wa Pasaka.
Ya tano.
Saidia Kanisa Katoliki kwa zaka.
Ya sita.
Shika sheria Katoliki za ndoa.
Sala ya imani.
Mungu wangu, nasadiki maneno yote ninayosadiki na inayofundisha Kanisa Katoliki la Roma, kwani wewe umetufungulia hayo, wala udanganyiki wala udanganyi. Amina.
Sala ya matumaini.
Mungu wangu, natumaini kwako, nitapewa kwa njia ya Yesu Kristo neema zako hapa duniani na utukufu mbinguni, kwani ndiyo uliagana nasi nayomwamini. Amina.
Sala ya mapendo.
Mungu wangu, nakupenda zaidi ya chochote, kwani ndiwe mwema, ndiwe mwenye kupendeza. Nampenda na jirani yangu kama nafsi yangu, kwa ajili yako. Amina.
Sala ya kutubu.
Mungu wangu, nimetubu sana dhambi zangu, kwani ndiwe mwema, ndiwe mwenye kupendeza. Wachukizwa na dhambi, basi sitakosa tena, nitafanya kitubio, Naomba neema yako nipate kurudi. Amina.
Sala kwa malaika mlinzi.
Malaika mlinzi wangu, unilinde katika hatari zote za roho na za mwili. Amina.
Malaika wa Bwana alimpasha habari Maria.
Naye akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Ndimi mtumishi wa Bwana.
Nitendewe ulivyonena.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Neno la Mungu akatoa mwili.
Akakaa kwetu.
Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Utuombee mzazi mtakatifu wa Mungu.
Tujalie ahadi za Kristo.
Tuombe.
Tunakuomba ee Bwana, utie neema yako mioyoni mwetu, ili sisi tuliojua kwa maelezo ya malaika kwamba mwanao amejifanya mtu kwa mateso na msalaba wake, tufikishe kwenye utukufu wa ufufuko. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba.
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Imara, jilinde, jilinde neno lake Bwana imara, kesha kesha kila siku uombe, uombe utasimama. Simama, simama imara, jilinde, jilinde neno lake Bwana imara, kesha kesha kila siku uombe, uombe utasimama. Milima yote na mabonde itayeyuka, neno lake Bwana imara, imara litasimama. Mapendo ya Mungu tumejaa Roho kweli, imara yetu ndani yake awe muhuri. Simama, simama imara, jilinde, jilinde neno lake Bwana imara, kesha kesha kila siku uombe, uombe utasimama. Siku za huduma ni chache, tuwe mashujaa. Roho wa Yesu akaa nasi mpaka Kila siku uombe, uombe, utasimama. Simama, simama imara, jilinde, jilinde neno lake Bwana imara, kesha, kesha kila siku uombe, uombe, utasimama.
Kwanza, somo kutoka Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya ya 4 hadi ya 13. Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Tena itakuwa atakapokwisha Bwana Mungu wako kukuleta katika nchi iliyowaapia babu zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo, ya kuwa atakupa, miji mikubwa mizuri usiyoijenga wewe, na nyumba zimejaa vitu vyema vyote usizojaza wewe, na visima vimefukuliwa usivyofukua wewe, mashamba ya mizabibu na mizeituni usiyoipanda wewe, nawe utakula na kushiba. Ndipo ujitunze usije ukamsahau Bwana aliyekutoa nchi ya Misri, nyumba ya utumwa. Mche Bwana Mungu wako, ndiye atakayemtumikia na kuapa kwa jina lake. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana.
Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana.
Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu. Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Kiitikio:
Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana.
Bwana ndiye aliye hai, na ahimidiwe mwamba wangu, na atukuzwe Mungu wa wokovu wangu. Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Kiitikio:
Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana.
Ampa mfalme wake wokovu mkuu, amfanyia fadhili masihi wake, Daudi na mzao wake hata milele. Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Kiitikio:
Wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana.
Tasoma Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Mathayo sura ya 17 aya ya 14 hadi 20. Mtu mmoja alimjia Yesu akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya. Maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, Enyi kizazi kisichoamini, kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini?
Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakasema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka. Wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, e Kristo.
Katika masomo ya leo, ikiwa somo la kwanza na katika Injili, katika somo la kwanza naona tunafundishwa, tunasikia kuhusiana na kumpenda Mungu. Tumpende Mungu kwa akili zetu zote, kwa nguvu zetu zote. Tutafanyaje tuangalie kwamba tunampenda Mungu? Sababu tunasema kwamba huwezi kumpenda Mungu usiyemuona kama hata jirani yako wa karibu ana shida, anapitia changamoto mbalimbali, wewe unamwangalia na kufurahia yale madhaifu yake au kushindwa kwake. Kwa hiyo tunafundisha watu tupendane sisi kwa sisi. Tukipendana sisi kwa sisi, tunaweza tukawa tunampenda Mungu pia, kwa sababu yule ambaye tunampenda pia ambaye jirani yetu naye pia ni binadamu ambaye ameumbwa na Mungu. Kwa hiyo mara nyingi tunaona kwamba tunakuta kuna mwenzetu anapata changamoto fulani, lakini tunasema tu mimi sasa hivi natakiwa nizilipe ile hela nilionayo nikalipe zaka. Wakati huo kuna mtu hapa labda mgonjwa muda wote anaweza akatutoka. Kuna mchango unapita, unaona kwamba hii ni kwa ajili tu ya zaka. Kwa hiyo tunakuta tunaacha watu wanapata changamoto, wanapitia magumu mbalimbali. Tunasema kwamba tunajua kwamba tunapopeleka zaka tukaacha huyu mwingine anapata shida hapa, kwamba ndo tunakuwa tumepeleka moja kwa moja kwa Mungu. Lakini kumbe hata hiyo hela ya zaka ungeweza kusema bwana, mimi hii nipeleke, baada ya kupeleka kule nianze na huyu kwanza, niokoe uhai wa huyu, lakini baadaye nipeleke kule, au nikafanya maarifa mengine tena nikaenda kupeleka kule, kwamba huku inahitajika kwa haraka zaidi, kwamba huyu mtu ibidi apate dawa kwa wakati huo, wewe ukasema upeleke kwenye zaka kwanza, huyu akaangamia, uhai wa huyu hatuwezi kupata tena. Kwa hiyo tumepoteza kiumbe cha Mungu. Kwa hapo pia tunakuwa bado tunamkosea Mungu. Kwa hiyo cha kwanza tupendane sisi kwa sisi, lakini pia tumpende Mungu. Kwa sababu hauwezi ukampenda Mungu wakati unashinda kumpenda na kumjali huyu ambaye upo naye kabisa. Kwa hiyo kwa hapo Mungu anatufundisha kwamba tunashauriwa tumpende yeye, lakini kwanza tupendane sisi kwa sisi. Lakini pia kwenye Injili tunaona kwamba tunafundishwa tuwe na imani. Kiukweli katika kukua kwa sayansi na teknolojia sasa hivi imani imekuwa ni hafifu sana. Kimekuwa kizazi ambacho kinatafuta sana miujiza. Tunahama kwenye imani na mafundisho ya Kanisa Katoliki, tunajikuta tunalenga sana miujiza. Kisikia sasa hivi kila sehemu Mwamposa, Mwamposa, mafuta, maji ya upako, kwamba hiyo yote ni kukosa imani, kwamba unataka upate miujiza, yani upate maajabu ndani ya muda mfupi, upate matokeo. Kwa hiyo unajikuta tunakuwa tunamkufuru Mungu, kwamba Mungu anakuambia nitajibu kwa wakati. Yaani wakati ambao unafaa na yeye anaona unafaa, atakusaidia kile ambacho umemuomba. Sasa sisi tunakuta umeomba leo, unataka kesho upate. Kichwa kinauma sasa hivi, uombewe sasa hivi, kichwa kipoe sasa hivi. Kwa hiyo tunajikuta tunahama kwenye misingi ya imani. Kwa hiyo umeomba Mungu, amini kwamba ana jeshi la malaika, kuna watakatifu, kwamba hao wote watashindwa kukusaidia wewe mtu mmoja. Kwa hiyo tunajikuta tunashindwa kwa kukosa imani. Kwa nini? Wanasema mtaka vyote kwa pupa ukosa vyote. Kwamba umeomba Mungu, unaona kwamba mbona kama anachelewa? Lakini wakati huo tena unaona, hebu ngoja niongezee huku, uende kwa mganga, uende wapi uweze kupata kile kitu ambacho unakitaka. Kumbe hapo tunazidi kuharibu kwamba tumetaka vyote kwa pupa, mwisho siku tunapoteza vyote. Kwa hiyo kama Wakristo wa Katoliki wabatizwa kwa kizazi cha leo, kizazi ambacho kina changamoto nyingi kutokana na kukua kwa sayansi na teknolojia, tunashauriwa tuwe na imani hata kidogo, kwamba tuamini kwamba Miujiza yote tunayoiona huko kwingine kwa TV, wengine wanaionyesha, tunaweza tukaipata ndani ya kanisa Katoliki. Ukihama leo kanisa Katoliki kwa sababu unataka ukapate miujiza ya haraka, utajikuta mwisho wa siku unaonekana mtu ajabu. Leo utahama hapa, utahama hapa, utahama hapa. Wengine wanafika hatua wanahama kwa sababu kanisa Katoliki lina michango mingi. Ukienda huko nako unakutana na michango zaidi ya hii. Tena mwisho wa siku unarudi unajua unaonekana kama mtu aliyechanganyikiwa katika jamii. Kwa hiyo tuamini katika kanisa Katoliki, tuamini kama tupo sehemu sahihi na haina haja ya kukimbia kwa kufuata miujiza na maajabu ya haraka. Kwa wengine wanafanya hivyo, huwezi kujua kwamba anafanya hivyo ameongeza kitu gani ili aweze kuwashika na kupata wafuasi wengi. Kwa hiyo tukubali kwamba tupo sehemu sahihi na tuzidi kuwa na imani. Umemwomba Mungu, usitaki ujibiwe hapo hapo. Kichwa kinauma, umegusa basi hapo hapo upone hapo hapo. Omba Mungu, amini kwamba cha kwanza utapona. Ukishakuwa na imani, hata dawa yoyote ukiamini kwamba hii dawa itaniponya, unajikuta unapona kweli. Kwa hiyo imani kwanza, tupambane na imani. Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah. Musa akiwaelekeza wana wa Israeli, kama tunajua jinsi walivyokombolewa, lakini nitasoma specifically kwenye huu ni mstari wa kuanzia wa 10 huu 6:10, anasema tena itakuwa atakapokwisha Bwana Mungu wako kukuleta katika nchi aliyowapia baba zenu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, ya kuwa atakupa miji mikubwa mizuri usiyoijenga wewe, na nyumba zimejaa vitu vyema vyote usivyovijaza wewe, visima vimefukuliwa na vitu vingine. Neno linatuambia kwamba jinsi kama mwanzoni nilivyoanza kwamba tumpende Mungu wetu kwa moyo wetu wote, kwa akili zetu zote, kwa nguvu zetu zote. Lakini hapa wana Israeli wanaelekezwa kwamba baada ya kukombolewa utumwani Misri, watakapotolewa utumwani Misri na kurudishwa katika nchi ambayo Mungu aliwaahidia baba zao Ibrahimu, Isaka na nini na Yakobo, kwamba katika nchi aliyowaahidia ambayo ni nchi iliyojaa nini? Maziwa na asali, kwamba walikuta kila kitu kipo, kama hapa neno linavyosema leo, miji mikubwa mizuri usioijenga wewe, na nyumba zimejaa vitu vyema vyote usiovijaza wewe. Kwa hiyo walikuta maana kila kitu kimejengwa, kila kitu kipo nini? Kipo tayari. Kila kitu kimeratibishwa, mashamba ya mizeituni ipo, imejaa, imesheheni kila sehemu. Kwa nasema kwamba kwa kuwa vyote utavikuta katika ile nchi vimejaa, vimetulia, yani wewe ni kufurahia tu na kumshukuru Mungu. Anasema usije pale mwisho, anasemaje? Kwamba ukikuta hivi vyote katika hiyo nchi ambayo aliyoahidia baba zenu, usije ukamsahau Bwana aliyekutoa nchi ya Misri. Kwamba pamoja na vyote ulikuta vime nini? Vimejaa, vimeratibishwa, lakini usije ukamsahau Mungu wako aliyekutoa huko, umkumbuke kwamba ndiye amekurudisha katika nchi yake aliyokuahidia. Kwamba kwetu sisi inatufundisha nini hivi leo? Labda kwamba hawa wana wa Israeli ndio walikuwa kielekezo kwamba pamoja na kurudi katika nchi yenu utakuta vitu vyote, utakuta nyumba zenu imejaa kila kitu, mashamba na kila kitu vimeratibishwa, lakini msije nini mkamsahau Mungu wenu, kwamba daima mtukuze na kumsifu Mungu wenu. Kwamba labda kwetu sisi leo inatufundisha nini? Kwamba katika maisha yetu kwamba sisi ni vitu vingapi ambavyo Mungu ana nini anatutendea. Kwanza kwa pumzi tu ametuumba pasipo mastahili yetu, ametupatia vitu vingi, familia, ndugu, jamaa na marafiki, vitu vingi labda ametuneemesha katika maisha yetu pasipo hata mastahili yetu. Je, tunamkumbuka huyu Mungu kama hawa wana Israeli wanavyoambiwa kwamba msije mkasahau kumsifu Mungu wenu aliyekutoa katika nchi ya ahadi, katika nchi nyumba ya utumwa? Je, sisi tunafanya hivyo? Tunamkumbuka huyu Mungu wetu? Tunamtanguliza, tunampa kipaumbele katika maisha yetu? Au ndipo tunapofanikiwa katika maisha yetu tunaona kwamba yani ni kwa nguvu zetu ndio tumeweza, kwa akili zetu tufanyeje? Tumeweza. Hatumkumbuki huyo Mungu ndiye aliyetufanikisha tukawa hivyo tulivyo. Kwa basi tutafakari kwa pamoja kwamba kwa yote makuu ambayo tunatendea, kwa mafanikio yote tunayopata katika maisha haya, familia wengine wameoa na kuolewa, wanazeeka hadi mwisho hana hata watoto, lakini wewe hata umebarikiwa familia, una watoto, unamshukuruje Mungu? Au umeolewa, Au umeoa, unamshukuruje Mungu? Mwingine hajaweza kupata hicho kibali. Hata kama hujaoa, hujaolewa, hata kama huna watoto, wewe tu mwenyewe kwa uzima ulio nao, kwa vitu ambavyo Mungu anakukirimia, je, unakumbuka yale anayokutendea makuu katika maisha yenu? Muda mwingine unapita katika changamoto ngumu mno, Mungu anafanya yanakuepusha. Je, unakumbuka kumshukuru Mungu? Kwa kama neno linavyosema leo, tusije tuka nini? Wanavyoelekeza wana wa Israeli, wasije wakamsahau Mungu wao aliowatoa katika nchi ya utumwa, nchi ya ahadi. Kwa hata sisi katika maisha yetu yatupasa tusimsahau Mungu wetu katika maisha yetu ya kila siku, tumtangulize mbele, nasi tutashinda zaidi ya kushinda katika yeye atutiaye nguvu. Tumsifu Yesu Kristo.
Kila kitu. Tukiwa na imani, hata haya tunayoyaomba haya tunataka Mungu atufanyikie, yatakuja kwa kusema tuongezewe imani Bwana, tuongeze, tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana, tuongeze, tuongeze imani Bwana, tuongeze, tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana, tuongeze imani Bwana. Sisi au maandiko ya leo yanatufundisha nini? Injili inatufundisha kwamba muda wote tuombe kwanza imani, atuwe na imani. Ukitaka kufanya jambo, fanya kwa imani kabla ya kufanya kwa imani. Katika maombi yetu tukumbuke kwanza kuwa na imani. Bwana, mimi hapa namuomba Mungu kwa ajili ya kitu fulani. Tanguliza kwanza imani. Tusiwe kama huyo aliyeokota hiyo hela akasema kwamba Mungu kwamba amekata ya kwake juu kwa juu. Imani ndiyo itakayoleta hayo yote ambayo tunahitaji. Maana sisi wa Kristo au sisi binadamu, maombi yetu siku zote, ombi la kwanza, ee Mungu naomba unisaidie nipate kazi. Mungu naomba ni, yani ni maombi ya vitu. Hatukumbuki kwamba kuna kumshukuru Mungu, kuna kuomba imani, kuna kuomba Roho Mtakatifu ashuke kwanza kabla ya haujasali. Kwa hiyo siku zote tuombe imani. Tumsifu Yesu Kristo.
Wazo kuu ni upendo kwa Mungu, kielelezo cha imani. Imani ni kuwa na uthabiti katika tunayotumaini na hakika ya mambo yasiyoonekana. Mfano mzuri ni hadithi ya simba na panya. Siku moja simba katika mawindo yake alimkamata panya. Simba alipojiandaa kummeza, panya alilia, "Niache tu wewe mnyama mkubwa, siku moja nitakuokoa." Simba akacheka kwa sauti akishangaa kamnyama kadogo siku moja katamsaidia, haiwezekani. Siku moja wawindaji walimkamata simba wakamfunga kwenye mti, wakaenda kutafuta lisanduku la kumbeba. Walipoenda, panya alikuja, akaona mahangaiko ya simba, akatafuna ile kamba mpaka ikakatika na simba akawa huru. Siku hiyo simba alijifunza somo kubwa sana. Kamnyama kadogo kanaweza kumsaidia kuwa huru. Sehemu ya somo la kwanza tunakutana na Musa akiwahimiza Waisraeli kurudia maneno, Mungu wetu Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Hayo ni mafundisho ya imani, imani ambayo Kristo anatuhimiza Tungekuwa na imani kama chembe ndogo ya haradali, lisingeshindikana jambo katika maisha yetu. Mwisho wa tafakari yetu.
Sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa, ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari. Maji yake yajapovuma na kuumuka, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake. Kuna mto vijito vyake vyaufurahisha mji wa Mungu, patakatifu pa maskani zake aliye juu. Mungu yu katika yake, hautatetemeshwa. Mungu atausaidia asubuhi na mapema. Mataifa yalighadhibika, falme zikataharuki. Alitoa sauti yake, nchi ikayeyuka. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Njooni myatazame matendo ya Bwana, jinsi alivyofanya ukiwa katika nchi. Avikomesha vita hata mwisho wa dunia. Avunja uta, akata mkuki, achoma moto magari. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu. Nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Bwana wa majeshi yu pamoja nasi, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu.
Tunakushukuru kwa ajili ya kusanyiko hili takatifu. Tunaomba Roho wako Mtakatifu aweze kutuelekeza katika yale yote ambayo yanayotujalia ili kuweza kumpenda Mungu. Bwana Yesu, tunawaombea wagonjwa wote walioko mahospitali na majumbani. Basi Mwenyezi Mungu kawape roho ya kuweza kupona. Ee Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Mtakatifu, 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 Bwana uketie mahali pa juu. Bwana, tuna kila sababu ya kuliinua jina lako. Asante kwa baraka yako za uzima unazoendelea kutujalia sisi watumishi wako. Asante kwa kuendelea kuyatetea maisha yetu. Baba, tunazidi kuziomba baraka zako za uzima. Tunaomba uendelee kubariki familia yetu, endelea kubariki hata jumuiya yetu, endelea kubariki hata parokia yetu. Bwana wetu na Mungu wetu, wewe kila mmoja wetu unamjua anapoketi na anaposimama. Tunaomba ubariki hata kazi za mikono yetu. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai na baraka ambazo unazidi kutujalia. Lakini tunakuomba Mwenyezi ukapate kutuongoza kupitia mafundisho ya nabii wako Musa, ambaye alitusihi na akatuomba tuwe na moyo wa upendo, moyo wa shukrani. Tunaiombea jumuiya yetu, tunaziombea familia zetu, tunaiombea nchi yetu. Mwenyezi Mungu, tujalie upendo, tujalie mshikamano, tuwe na moyo wa kuoneana huruma kati yetu sisi kwa sisi, lakini pia Mwenyezi Mungu tukawe watu wa fadhila. Tukushukuru pale ambapo unazidi kutujalia mema na baraka katika maisha yetu. Tusikusahau wewe. Tukumbuke kuwa vyote tulivyo navyo na vitu tunavyovipata tunavipata kupitia wewe. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, ulisema wakusanyikapo wawili au watatu kwa jina lako na upo kati yao. Na kuomba uweze kuwa kati yetu, ukasikie maombi yetu, ikiwa kujalia hekima na kuzidishia imani, ili tuweze kutenda yale yanayokupendeza wewe siku zote. Tunaamini kwa akili zetu za kibinadamu hatuwezi pasipo nguvu yako. Tunakuomba uweze kuwa nasi na kutembea nasi siku zote, ili tuendelee kurudisha sifa na utukufu wewe Bwana Mungu wetu. Ee Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie. Mungu wetu na Bwana wetu, hakika ni asubuhi njema, ni asubuhi takatifu, tukufu mbele zako. Umetupatia kibali pasipo mastahili yetu. Tumeamka kwa pumzi hii, sio kwamba sisi ni wema sana mbele zako, la hasha, Ni kwa neema yako tu Mungu wetu na Bwana wetu umetupendelea. Sio kwamba sisi tumetoa sadaka kubwa mbele zako ndio maana umetupatia kibali siku ya leo. Ni kwa neema yako tu Mtakatifu Mungu wa Israeli umetupatia kibali siku ya leo. Hakika tunaikabidhi siku hii ya leo. Tunasema asante hata kwa masomo yako ya siku hii ya leo ambayo Mungu wetu na Bwana wetu anatufundisha kuwa tuwe na imani. Tunaomba tuongezee imani katika maisha yetu. Kama neno lako linavyosema, tukiwa na imani ndogo kama punje ya mti wa mwaradali, tunaweza tukaamuru hiki mlima kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Kwa hata imani katika maisha yetu tuwe nayo katika vyote tunavyovifanya, hakika tutavishinda, tutavipata vyote kutoka kwako. Kwa kuwa tunakuamini Mungu, hakuna neno linaloshindikana mbele zako. Yoyote yale tutakayoleta mbele zako, tukiwa na imani thabiti mbele zako, utayapokea Mungu wetu, utayabariki. Tunaomba uzidi kutuhurumia sisi watoto wako, kwa kuwa tu wadhaifu daima tumetenda uovu mbele zako. Uturehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yetu yote. Utupe kibali daima katika mbele zako, ututakase Mungu wetu na Bwana wetu. Maana kama sisi binadamu, kuwaza kwetu, kunena kwetu na kutenda kwetu daima ni chukizo mbele zako. Tunaomba toba na rehema, tunasujudu hata nchi tukiomba msamaha mbele zako. Utupe kibali tena, umbe ufanye upya roho zilizotulia ndani mwetu. Usitutenge na uso wako Mtakatifu Mungu wa Israeli, wala Roho wako Mtakatifu usituondolee, bali Roho wako Mtakatifu aweze kuwa nasi. Huishe upya maisha yetu. Roho Mtakatifu aumbe upya vyote vilivyopotea katika maisha yetu, ndani yetu. Roho Mtakatifu ndiye mwalimu mkuu. Tunaomba msaada wako katika maisha yetu, tuweze kuwa na kiu ya kusoma neno lako na kutafakari sheria zako mchana na usiku, maana neno lako ni taa ya miguu yetu, ni mwanga wa njia zetu. Pasipo neno lako tutaona giza daima, tutatembea tukiwa washindi katika maisha yetu. Mungu wetu na Bwana wetu, kwa namna pekee tunakabidhi familia zetu, nyumba zetu na vyote tulivyo navyo. Tunaomba ulinzi wako ukalete baraka katika maisha yetu daima, tusipungukiwe na chochote. Kwa kweli ni Mungu ndiye tunakutumainia, ndiye Mungu aliyewajaza Wanaisraeli pasipo kufanya kazi. Walifika katika nchi ile uliyoahidia, ilikuwa imejazwa kila kitu. Hata sisi tunaamini kabisa tukiomba wewe tutajazwa vingi zaidi ya vingi, na hata tushangae katika maisha yetu. E Bwana, tunakuomba.
Watoto neema ya kuwapenda, kuwaheshimu, kuwatii na kuwasaidia wazazi wao, ili kile ulichowaahidia, yaani miaka mingi hapa duniani na heri mbinguni wakapate. E Bwana, tukuomba.
Tunakuomba utusikie.
Kwa maombezi ya Mtakatifu Kristofa, tunaombea wasafiri wote wanaotumia vyombo vya moto vya angani, ardhini na majini. Tunaomba wasafiri salama watokapo na waingiapo. Ee Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Ukapata kuwakuza hata wakakujua zaidi wewe, ili wakutumikie zaidi. Mungu, tunawaleta hata na wale watoto wa mitaani wanaoishi katika mazingira magumu, wamama wajane. Mungu, ukapata kuwanyoshea mkono wako ili wakujue. E Bwana, twakuomba.
Twakuomba utusikie.
Tunastahili sana, si kwamba sisi ni wema sana mbele zako, la hasha, ni upendo wako na huruma yako kwetu. Basi nakushukuru, nasema asante kwa haya yote ambayo Mungu unayafanya kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Basi tunaomba ulinzi, tunaomba amani miongoni mwetu, ili yote yakafanyike kwa sifa na utukufu wa jina lako. Ee Bwana, twakuomba.
Kwako ukae nao katika kiti chako cha enzi, uwasamehe dhambi zao, raha ya milele uwape Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
Marehemu wetu wote wapumzike kwa amani.
Amina.
Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina. Kwako ee Mungu ni moyo mnyofu na uliopondeka, tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa Bwana hupendezwi na dhabihu za kuteketezwa, ama sivyo mimi ningalikutolea sadaka yangu kwako, ee Mungu. Ni moyo mnyofu na uliopondeka, tazama wapendezwa na kweli ya moyo, nawe wanijulisha hekima kwa siri. Nioshe kabisa na uovu wangu, na kinywa changu kitanena sifa zako.
23 mwezi huu wa 8 kutakuwa kuna sherehe ya mavuno katika jumuiya yetu, na misa itakuwa asubuhi Jumamosi, na kuna bahasha za mavuno. Kwa hiyo leo tutapatiana bahasha za mavuno kwa ajili ya kuweka kitu chochote ambacho Mungu kakuandalia siku
Mwaka.
kwa mwaka mzima mpaka umefika kuvuna. Kwa hiyo tutagawana hizo bahasha. Tangazo lingine, leo saa 9 alasiri kuna ndoa pale kanisani ya mwanajumuiya mwenzetu Paulo Chenji. Kwa ndoa itafungwa pale saa 9. Tunakumbushana wote kwenda kusali. Kuna ibada ya ndoa pale. Asante Mungu.
Jumuiya ya Mtakatifu Marko Mwinjili tunapenda kukushukuru blaza wetu kwa kuweza kuungana nasi asubuhi ya leo kwenye ibada yetu ya jumuiya. Basi tumpigie makofi blaza wetu na kumshukuru kwa ujio wake. Blaza, karibu tena siku nyingine kwenye jumuiya yetu. Basi mwishoni tutakupatia wasaa kama kuna chochote cha kuboresha labda katika ibada yetu, basi unaweza ukatuongezea ili hata siku nyingine katika ibada yetu ya jumuiya tuweze kuboresha zaidi na zaidi. Pia kama katibu alivyotutangazia kuhusiana na misa ya mavuno hiyo tarehe 23, basi nadhani kila familia inajua. Basi tuandae vilivyonona mbele za Mungu. Ni shukrani kwa Mungu kwa mwaka mzima. Basi iwe kama sadaka ya nani? Ya Kaini au ya Abeli? Abeli alimtolea Mungu, basi ikapata kibali mbele zake.
Msimamizi wa jumuiya yetu, utuombee, utuombee. Mtakatifu Marko, utuombee. Mtakatifu Marko, msimamizi wa jumuiya yetu, utuombee, utuombee. Mtakatifu Marko, utuombee. Tunaomba upendo, mshikamano, umoja na amani katika jumuiya yetu. Tunaomba upendo, mshikamano, umoja na amani katika jumuiya yetu.
Kama vile ulivyohubiri neno la Mungu, utuombee nasi tuige mfano wako.
Mtakatifu Marko, msimamizi wa jumuiya yetu, utuombee, utuombee. Mtakatifu Marko, utuombee. Mtakatifu Marko, msimamizi wa jumuiya yetu, Tunaomba upendo, mshikamano, umoja na amani katika jumuiya yetu. Tunaomba upendo, mshikamano, umoja na amani katika jumuiya yetu.
Mtakatifu Marko, msimamizi wa jumuiya yetu, utuombee, utuombee. Mtakatifu Marko, utuombee. Tunaomba upendo, mshikamano, umoja na amani katika jumuiya yetu. Tunaomba upendo,
mshikamano, umoja na amani katika jumuiya yetu. Mtakatifu Marko, msimamizi wa jumuiya yetu, utuombee, utuombee. Mtakatifu Marko, utuombee. Mtakatifu Marko, msimamizi wa jumuiya yetu, utuombee, utuombee. Mtakatifu Marko, utuombee.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Malaika mlinzi wangu,
unilinde katika hatari zote za roho na za mwili.
Daima tunakimbilia
ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu. Usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ee Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amen.
Kwa jina la Baba,
Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amani
ya